Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya kushuhudia michezo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania kwa siku ya jana, kumekuwa kuna mabadiliko makubwa ya msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania mara baada ya timu ya Mtibwa Sugar kwenda nafasi ya kwanza. Naweza nikasema kwamba hadi sasa vinara wa Ligi Kuu NBC Tanzania ni timu ya Mtibwa Sugar mara baada ya kuipindua Simba na Yanga katika msimamo. Moja kwa moja nitaomba nikusomee msimamo mzima wa Ligi Kuu NBC Tanzania kwa michezo yote ya matokeo ya jana yaliyobadilisha msimamo. Msimamo wa tarehe 25 mwezi wa 10 2022, NBC Premier League 2022 2023 uko kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Mtibwa Sugar FC, wamecheza mechi 9, wana jumla ya pointi 15. Timu ya pili ni Simba Sports Club, wamecheza mechi 6, wana jumla ya pointi 14. Timu ya tatu ni Young Africans Sports Club, wamecheza michezo 6, wana jumla ya pointi 14. Na timu ya nne Namungo FC wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 14. Timu ya tano ni Singida Big Stars, wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 14. Kuanzia kwa Simba, Yanga, Namungo, Singida, timu zote zinalingana point 14 14, zinatofautiana mabao na idadi ya mechi, lakini kinachomata zaidi ni idadi ya mabao ndio inayofanya nani awe mbele zaidi ya mwingine. Timu ya sita KMC FC wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 13. Na timu ya 17 ni Tanzania Prison Sports Club wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 12. Na timu ya nane ni Azam FC wamecheza michezo 7, wana jumla ya pointi 11. Timu ya tisa ni Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 10. Na timu ya 10 ni Geita Gold FC wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 10. Ruvu Shooting na Geita Gold wanalingana point, tofauti ni mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 11 Mbeya City FC wamecheza michezo 7, wana jumla ya pointi 9. Timu ya 12 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 7, wana jumla ya pointi 8. Timu ya 13 ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 9, wana jumla ya pointi 8. Hapa kwa Coastal Union na Kagera Sugar zinalingana point, tofauti ni mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 14 ni Ihefu Sports Club wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 5. Timu ya 15 ni Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 9, wana jumla ya pointi 5. Na timu ya mwisho kabisa iliyoko mkiani ni Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 5. Hapo ukiangalia EF, Polisi Tanzania na Dodoma Jiji zote zinalingana points, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Huo ndo msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania mara baada ya michezo yote iliyochezwa siku ya jana, na Mtibwa Sugar ndiyo vinara wa ligi kuu. Usisahau kesho kuna michezo mingine ya ligi kuu na leo kuna michezo mingine ya ligi kuu. Unadhani Mtibwa Sugar kufikia kesho au kesho kutwa atakuwa bado ndo vinara wa ligi kuu? Nipe mtazamo wako katika matokeo yaliyotokea jana na msimamo jinsi ulivyo. Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.